Uchunguzi ufanyike, atakayebainika sheria ichukue mkondo wake. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naamini liko ndani ya uwezo wako, mtalisimamia hilo. Lakini kwa hivi sasa kama ambavyo nimeshatoa hayo maelekezo, naenda katika maelekezo mawili ya mwisho nimalize. La kwanza, kwa sababu bado hatujafika mwisho wa utatuzi wa hili jambo, na kwa sababu pia kuna amri ambayo tunahitaji pia na sisi kama serikali, lakini chombo kingine kuweza kupitia kufahamu jambo lililopo. Katika hali ya kawaida ile amri tunaendelea kuheshimu. Shughuli kwanza hapa, msimame wote. Ninawapa mpaka siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano mmiliki wa leseni, nimetoa options hizo, nakupa muda, sikutaka kukubombard hapa na maneno mengi sana, ni kuacha uende kuzifikiria hizo options ambazo nimewapa. Jumatano saa 7 katika ofisi yangu ya Waziri wa Madini, saa 7 kamili mchana, Nasoro na timu yako kama wawakilishi, mmiliki wa leseni, kwa hizo options ambazo nimetoa, mje tukae mezani, nilimalize hii swala mwanzo na mwisho, tuishie hapo, ili haki ya kila mmoja iweze kupatikana. Tunaelewana? Bahati nzuri Nasoro na timu yako mlikuwa mmeshafika kwangu, nilikuwa nimebakiza kukutana na mmiliki wa leseni. Lakini pia mmiliki wa leseni ambaye mimi naamini na kufahamu na uungwana wako, mnashindwaje kulitatua hili jambo hapa na maisha yakaendelea? Mimi naamini liko ndani ya uwezo wenu na tuna uwezo wa kufanya kazi vizuri kabisa. Kwangu mimi hakuna jambo ambalo litashindikana, naamini kabisa. Mwenyezi Mungu atuongoze tufike katika siku hiyo ya Jumatano, tuzungumze, tulimalize hili jambo, watu waendelee na maisha kama kawaida, kila mmoja anufaike na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tunaelewana ndugu zanguni? Ndio. Kwa mimi naamini kabisa muda huu kila mtu aanze kulegeza moyo wake sasa. Na mioyo yenu itakuwa imekakamaa sana. Najua kila mtu aanze kulegeza moyo wake. Tukutane tarehe, itakuwa tarehe ngapi Jumatano hiyo? Tarehe 10? Tarehe 10 mwezi wa 7 ofisini kwangu.
Mheshimiwa, kulikuwa kuna la kuongezea kabla hujamaliza, tutaomba nafasi moja.
Lakini tuliwapa nafasi hapa.
Kwa sababu alipointiwa kiongozi mmoja. Tukaona tuheshimu.
Sawa, sawa, nikusikilize kabla sijamaliza.
Nashukuru.
Ndio.
Kwa jina naitwa Musa Pascali Masonyi, ni mchimbaji na mwekezaji mdogo katika leseni hii ya ambayo imeuzwa. La kwanza nishukuru uongozi wote kwa ujumla kwa kuja kuangalia linaloendelea hapa na kuangalia namna ya kuitatua. Mheshimiwa Waziri, jambo la kusikitisha na linaloumiza, kwanza tukushukuru kwa namna ulivyofafanua kuhusiana na swala la PML hizi ambazo zinatolewa ni kwa ajili ya wachimbaji wadogo wa Tanzania. Na kwa kweli wachimbaji hao mlio walenga wadogo wadogo ndio wamekuwa wagunduzi na watafiti wa madini yote hapa Tanzania. Mheshimiwa, hizi leseni zote huku unakoona milima yote ni leseni, lakini kwa nini zime remain silence? Ni kwa sababu hakuna mchimbaji mdogo. Ila mchimbaji mdogo akishaanza tu kazi akatafiti madini, wanakuja ndio leseni ile inauzwa na anakwenda kupewa mwekezaji, alafu anataka huyu mchimbaji mdogo aondolewe kama mbwa. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, wa kwanza kuja hapa mwaka 2021 wakati maduala yanaendelea, mtu wa kwanza kuja hapa alikuja Mchina, na utafiti wa hii leseni mpaka kugundua kwamba ina mali amefanya kwenye utafiti wa maduala tuliochimba sisi. Alikuwa wakija wakichukua sample, na hapo ndipo tulipoanza kupata utafiti kwamba Mchina anataka kununua hii leseni. Baada tukawa tunazania ni utani, tumekwenda mwisho wa siku ndio tukaambiwa kwamba kweli leseni imeuzwa kwa nani? Kwa Mchina. Lakini baadaye ikabadilika, kaonekana sio Mchina aliyenunua hii leseni, ni Juma Nkamia. Sasa tukawa tunapata mashaka kama ni Juma Nkamia ndio mnunuzi wa leseni, Mchina hapa anakuja kufanya nini? Tukaona na ndiye aliyekuwa wa kwanza kujenga ile kambi, imejengwa na Mchina. Sasa toka mwaka 2021 Mimi mwenyewe hapa ikiwa kama Musa Pascali, ukienda kwenye ofisi ya madini utakuta mimi nina
Msingi hapa ukisikiliza maneno ya Nasolo hakuna ubishani kwenye leseni, na akasema mwenyewe kwamba walikuwepo na mwenzao kwa maelezo ambayo yamesemwa hapa, ndio ambaye alikwenda kuomba leseni, na kwa mujibu wa sheria mimi namtambua mwenye leseni. Kwa mujibu wa sheria mtu wa kwanza ambaye namtambua ni mwenye leseni, kwa sababu ukienda kwenye ardhi haumiliki ardhi kwa maneno kwamba kwangu ni kuanzia hapa mpaka pale. Ipo document ambayo ni hati. Na kwenye madini pia mtu mwenye haki madini ni mwenye leseni. Sasa hapa hakuna mgogoro wa leseni. Kwa maelezo ya Nasolo ni kana kwamba watu walijua taratibu hizo zimefuatwa na leseni imepatikanika. Lakini pia pamoja na hayo, sheria inasema hivi, mwenye leseni hataendelea kuitekeleza haki yake madini kama katika eneo hilo kuna watu wana haki ardhi mpaka atakapopata ridhaa ya mwenye haki ardhi. Ndio sheria inavyosema. Kwa kama kuna leseni ya mtu imeingia kwenye mashamba ya watu, hauanzi kuchimba tu mpaka upate ridhaa ya mwenye shamba. Ndio sheria inavyosema. Kwa kesi ya hapa maduara yalikuwepo, kwa kesi hapa maduara yalikuwepo na leseni ikaja, si ndio? Sasa katika mazingira hayo, kama nilivyosema, ni kwamba pamoja na yote ambayo yameelezwa, lakini mbele ya haki madini naiangalia leseni. Leseni ndio ambayo ipo na ambayo hakuna ubishani. Na swali linakuja, kuna nguvu za watu zimewekwa hapa, na bahati mbaya zaidi kuna mtu ambaye ndo alitoa leseni hiyo kwenda kwa mwekezaji kwa maana ya mauzo. Sasa mwekezaji, bahati nzuri umenukuu mimi kama mwanasheria, sheria inasema hivi, sio lazima kwenye haki madini tu. Sheria inasema hivi, nataka nitafute neno zuri la Kiswahili, nafahamu Kiingereza chake. Ukienda kununua ardhi, na ndio maana huwa imeruhusiwa kwenda kufanya kitu kinaitwa search ili kujiridhisha kwamba ardhi hii inafaa kwa manunuzi na haina vikwazo. Kwa lugha ya kisheria wanaita encumbrances, kwamba hamna deni la kwamba huyu mtu amekopa na vitu vingine vyote, kwamba vikwazo hakuna. Hapa mwenye leseni, mmiliki wa leseni, wakati mnafanya transfer, sijui katika makubaliano yenu, lakini alikuwa anakufanyia transfer, alikuwa anajua kwamba hapa kuna maduara. Sasa ni jukumu lako wewe mmiliki wa leseni kuhangaika na aliyekuuzia leseni juu ya maduara ya wahusika. Ukitumia ile lugha kakaangu Nkamia ya kwamba mwenye nyumba na wapangaji, yani umelibeba, unayabeba yote, unayabeba yote. Sasa ni wewe kuhangaika. Maana yake ni hapa, maana yake ni rahisi, kwa sababu wewe umefanya transfer ya leseni, kwa aliyekufanyia transfer ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anaifanya transfer ambayo haina vikwazo. Hapa kuna maduara, na hii nguvu, mimi nasema hii nguvu hatuwezi kuiacha ipotee. Lazima tukubaliane, tukutane katikati. Options ziko mbili tu, options ziko mbili tu ambazo hizi mmiliki wa leseni nitawachia muda na nitawapa muda. Options ziko mbili tu, options ziko mbili tu. Ya kwanza ni mkubaliane mwende katika share, lakini Katika terms ambazo haziumizani. Lakini la pili, kama unataka kuendelea na hamtaki kuendelea na watu hawa, basi ifanyike tathmini ya nguvu za watu ambao wamezeka hapa, na yule ambaye alifanya transfer kwako ana jukumu la kukuuzia wewe leseni ambayo haina matatizo. Kwa hiyo sasa wewe ni kubanana naye, na ndio maana ninatoa muda, na ndio maana nitaka nitoe muda wa siku kadhaa, maana hizo ndio options tulizonazo katika utatuzi wa mgogoro.